Mimi kwa majina naitwa Mathias Robi kutoka huko Migori, Kuria West. Na mnajua tuko na Wakisii wengi huko Kuria, si mnajua? Na hao hata hakuna kuongea jambo lingine. Yaani huko Kuria nzima sisi hata hatujui mtu mwingine, tunajua tu William Samoei Ruto. Kutoka mwaka alianza kuwa naibu rais mpaka saa hii, hao walisema mahali anaenda ndio tunaenda, na tunamfuata kwa sababu moja, yeye ni mtu wa watu, yeye ni kiongozi mwenye anafanya maendeleo Kenya mzima. Si mnasikia mwezi ikipita ako Kisii, mwezi mwingine ako Kuria, wiki nyingine unasikia ako Meru, siku nyingine unasikia ako Eldoret, siku nyingine unasikia ako Migori, siku nyingine unasikia Mombasa. Na kila mahali akienda ni maendeleo. Anafanya ile kazi tunaita bottom up. Anainua wamama, anainua vijana wale wa bodaboda na mpaka wazazi. Si hata nyinyi watu wa Nyakembene si mmefurahi vile basi imetembezwa hapa na Deputy President? Na yeye unajua anapenda mahasela kama nyinyi. Mahasela ni kina nani? Na yeye ndiye mfano mzuri, anakuambia yeye alianzia chini mpaka leo ni Deputy President. Na tunataka sasa 2022 wote tumpatie kura awe rais. Kama sasa hii ni Deputy President na anatusaidia namna hii, kesho akiwa rais mnafikiri atatusaidia namna gani? Wangapi wanasema ni UDA kura 2022? Mimi nataka niwachanue Wakisii. Wakisii na Wakuria ni kitu moja, si ni kweli? Ni kitu moja. Kwa hivyo nataka kama tunaunda serikali wote tupige kura yetu kwa UDA ambayo party leader wetu ni naibu rais, na huyu ndiye amefika karibu pale aendeshe serikali yetu, tusonge mbele. Wale wengine wameanza kukimbia. Mnajua tulikuwa Jubilee na hapo ndio tungeendelea, lakini tukaona imevurugwa na ile mambo inaitwa handshake. Si mnaona hiyo vitendawili vile imevuruga Kenya, imetuharibia uchumi. Hata mafuta nyinyi ama nyinyi mafuta hapa ni bei chini, si mafuta imeharibika ya gari? Ni nani ameharibu? Si ni handshake? Kitendawili ndiye ameingia huko serikali. Naibu rais alikuwa anapanga mambo mzuri na rais kutoka 2013 mpaka 2017. Handshake ikaingia hapo 2018, sasa imebomoa kila kitu. Hata serikali haijulikani mahali inaenda, wameenda umeunga na mtu mwingine anajiita sijui nani. Mtu anaenda kwa mganga mwingine kanisani. Wewe unaweza enda wapi? Wewe utaenda kanisa ama utaenda kutafuta dawa ya mganga? Asanteni sana, mbarikiwe. Na mjue Omomura Osoro anataka 2022. Na hakuna mtu mwingine. Nataka muinue yeye aende kipindi ingine ya pili, alete maendeleo zaidi. Sisi Wakuria huko tu wakiamua wameamua. Si namna hiyo? Wangapi wanasema Osoro 2022? Asanteni sana, mbarikiwe. Abagusi ba minto mbuya muno. Umepiga ritungu sana, si ndio? Na anaona mpaka naibu rais akasema wale watu wanunuliwe soda. Na hii kikundi yako sasa mkunywe soda, mtu wa ritungu shika huyu huyu. Iko kitu hapo ndani ugawaie hao wenye unapiga nao hiyo ritungu. Kutoka kwa Deputy President. Sawa sawa? Haya, asanteni sana.
Okora abantu amwarosire rero. Emwarira emwaigura mang'ana amanga bakamwarosire. Mate bono twakorire. Ekiagera ntagete bono buna ngokora nkwane ng'ana eyemo ngokora ng'e omo deputy governor arigani omo deputy president. But Your Excellency, kabla sijazungumza, kwa sababu niko na neno moja tu ya kuzungumza nimalize. Hawa watu walikuwa na zawadi yako na sitapenda tupeane after. Mama Rose Akinyi nilimuona alikuwa amesimama mahali, walisema wako na zawadi, njooni njooni, no, muko na kuja. Huyu ni Orfa. Eh? Good. Nju. Your Excellency, tuko na zawadi yako hapa kwanza. Haya, haya, haya. Hiyo ni ya kushukuru. Hiyo ni ya kuweka kalamu na inasema ya kwamba Asante sana. Asante. Evelyn. Asante sana. Thank you very much. Madam, huyo mama anaitwa Madam Evelyn. Kwao ni huku Marongo. I think so. Na walikuwa na Mama Rose kule Akinyi. Zawadi mtachukua baadaye sasa. Hii ilikuwa ya hapa tu. Eye nengo chere nko mwatore. Na waninche okora rero mubwati ngoko chiane. Konya mokong'a sana chingoko. Anenero. Bake wheelbarrow na erorire. Sasa karatiga ngochande bono chizawadi chiri chiomoerio. Lakini ntaete morantegerere ng'ana eyemo karaigwa Nyakembene mbuya more. Nche ntare gokwana kiagera ngochi goikaransa bono tindi gokwana ekiagera omo deputy governor ngokwana are. Amasikani amanene ntaete montegerere. Tianda ababorire iswali. Mwanya korora namba ibere bwense kagocha iga Nyakembene? Nkwa ng'iteri buya. Mwanya korora namba ibere bwense kagocha iga? Aye, wewe, peleka watu pole pole. Aya, mwanya korora namba ibere bwense kagocha iga Nyakembene? Mwanya korora deputy president iga? Ning'o oretire omo deputy president? Mbatebie egento ekemo. Omongwana oyo ekero nasoete bunge, nigo ambegere chintigatigi ime. Twatarire nere Kenya engima. Nonye ninwe ekero mogotara Gusii eye, mobunge ki omanyire mono? Kwana mono, ning'o omanyire mono? Ning'o omanyire mono? Egento gekogera amanyire, nomongwana oyo twatarire nere. Ombekire chintigatigi ime. Rero etwacha iga, yaani akamoisi gakarire oborungi nka, egasoa endege gocheroka iga gochia igoro, kagoba kari bogichoncho. Akamura akamoroche iga. Gaonchoka iga kamanya gosoa egari ya namba ibere, bakaga. Omomura nakamenire esuguri riria obo riria mokoiyora esuguri ense moino aria. Omongwana oyo ombekire chintigatigi, ombangire. Tokasoa amo, tokarosia ekiama gekorokwa UDA. Togasoa amo. Naende ong'aminiri mono, ande onsi ase togochi, etogotara amo. Ande onsi ase ntagete kende gionsi ntagete ngokora are. Ebinto ebi bionsi mwarorire togosuguma, nere ogonkonya gosuguma. Nkong'a more ribaga ntare na William Ruto nkore nere egasi kabisa? Ngwancha more ng'a William Ruto nere togochora 2022? Abanto mbare batagete gotoira bogere. Togokora esabu eyemo konya kogwa, naende nere eyio naende otagete gokora komaete amachibu. 2007 togaakera oyio roche tokagwa. Togaakera naende 2013 tokagwa. 2017 tokagwa. Omogaka oria orenge 2007 orenge chinguru, mbono iga gaki arache anyare? Omogaka oyo oikaransete igaa, oyo nomokutano oye gose noyo gatano, toonchokanire Gusii engima. Raila ase akare obokire, omanyire naki egasi ere ense eye buna ekare, gose emiaka yachire gochia motwe. Buna nkorabatebie ng'a siasa eye etaete akamonwa kaye kabwate esukari, na omobuko, mobuko buya kabisa, na akamosori. Omongwana igaa Kenya naro obuete omongwana oyo omosori. Nonya ekero agotara, naende ekero obwate akamosori, kwamanya kogatumia. Buna bono iga, nabo nkomotebia torigie enchera togokora, abanto bane momanyete naki nkobabanga, mwarwara. Mbobe ngokora ndakore gaki? Mbobe ndakore? Mbobe ndakore? Ekiagera siasa ya akamonu teri ngiya. Nonye ninche ekero ngocha igaa kobatarera gose nkobasera nde. Nki mogochi mwomanera ng'a ngotara na Ruto, gose nere oyo okogera nabasera baminto gaki? Mwancheranire ntare nere? Nkobasaba gaki ase amasikani, abana baminto. Mong'a obosoku. Twachakire korosia etimu enene yokoira eserekari. Emetienyi yatigaire ni 10 yoka. Bogere ntobwati ibaga buna Mugirango. Ekiagera nonya na Omingo nigo abwatetie omogere kabisa, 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 nare igaa, mabona akwamete ebimosambete. Mbono tokonya komobeka eraini. Onye ndiria abwateti gochia moino aa, anga mbuya. Akabwatia omogere, ma, tamoeti kende, akamoa obwa assistant minister. Omonto okwete nomogere, ma, oyo oikaransete igaa. Gose bono gaki? Bono ebisio biaito ebire igaa ase William Ruto. Aiga noo ebisio biaito. Naende William Ruto abe president ya Kenya, haki ya Mungu, omoisia omobe nainche nabiokire gaki ekere kia Nyasaye. Naende gikore motwari momaete osoro nomonto bw'enkoro endabu, na inche nkobiokia abanto baito. Twarure korwa Borabu, twakobire ebasi ya Bogichoncho. Twatangasire igoro y'etaga erami togochaka gochakera etaga gochia ekona gochia Mogenda. Ngento ki eki mokaganetie?
Kende naende ngekaro mbarenge mokong'orokia amagoko a William Ruto gaki. Ngwancha more mwensi mosoe ekiama kia UDA? Ngwancha more mosoe UDA? Ng'orokia ng'a amagoko a UDA ndarora ase okoboko tafadhali. Moire ng'ora, moire mong'ina ngoikaransa are. Ng'orokia ng'a amagoko a UDA tafadhali ndarora. Ngosoa more mwensi UDA? Arama ya UDA ngento ki? Arama ya UDA ngento ki? Ekero arama yaito ere wheelbarrow, omanyete mbare bakonya goteba ng'a etore wheelbarrow ng'a barabwo bare chungwa. Eyio na arama tu. Naende onde bwensi nache iga Bogirango, obochinga mbore twaroche ase ang'ao. Onde bwensi nache iga Bogirango koonia chinyanya chiaye, momoe ribaga aonie chinyanya chiaye. Mwancheranire? Abasae ntoigwanaine? Moseri onde bwensi kagocha Bogirango koonia chinyanya chiaye. Tiga barete chinyanya chiabo chingundo, na intwe torete echiaito chintobu, echi chia William Ruto. Lakini mobategerere, moimokeri monto onde bwensi igena, moaka monto onde bwensi. Intwe buna UDA, etore abanto b'obwanchani. Intwe buna Abagirango, etore abanto b'obwanchani. Mwancheranire? Ng'orokia ango iga baria bancheranire. Na ya mwisho nizungumze kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ya watu wa TV. Sisi kama jamii ya Wakisii hatutaki kudanganywa. Kuna maneno nasikia inaitwa Azimio la Umoja. Watu wanasema Azimio la Umoja. Kama kungekuwa na Azimio la Umoja hapa Kisii, ni wakati mzee Simeon Nyachae alisimama kiti cha president. Na wakati alisimama kiti cha president, Mheshimiwa Raila Odinga alikataa kumsupport. Na saa hii anatuambia Nyanza tushikane. Wakati Nyachae alikuwa anasimama kiti cha urais, kwani Raila Odinga alisahau Nyachae ni mtu wa Nyanza? Akakataa, akaenda kusupport Mwai Kibaki. Hata sisi Raila vile anasimama, tunakataa, tunasupport William Ruto. Hiyo ndio point iko, kwa sababu tunajua ile ukora iko. Namba mbili, tuseme namba ya pili, tuseme namna hii. Chama cha UDA ni chama national. Hakitaki kujua kabila. Vyama vingine vinajua maneno ya ukabila. Kwa mfano hapa Kisii, chama cha UDA ndio kiko na kiti cha National Treasurer ya UDA, anaitwa Omingo Magara, na wengine wanatoka sehemu zingine. Hatuwezi toka kwa hii chama cha UDA tuende chama ingine ambayo tunajua imeoza. Watu wangu wa South Mugirango wameniambia wako ndani ya UDA. Mko ndani ya UDA ama ODM? Mko UDA ama ODM? Munataka UDA ama ODM? Munataka chungwa ama wheelbarrow? Hebu nionyeshe mikono ya wheelbarrow ndio watu wajue hapa ni wheelbarrow. Na hiyo ndio point tunasema. Na kwa sababu tunataka wheelbarrow, ndio ile wameinua, tunaomba vijana wote hapa Kisii na South Mugirango, tuende tujiandikishe kama wapiga kura. Kama uko na kadi ya kupiga kura, uiweke vizuri, ungojee 2022. Lakini kama hauna kadi ya kupiga kura, tunakuomba tafadhali, IEBC imeanza registration. Uende na kitambulisho chako, uweze kukata kadi ya kupiga kura, ndio uweze kupigia William Ruto kura ya 2022. Hiyo story yote tumesikia maneno, oh, William ako namna hii, William ako namna hii, hatutaikubali hapa Kisii. Jana niliona maneno mengine hata mimi ikanishtua. Wezi wakubwa Kenya hii wanajulikana. Wezi wakubwa wanajulikana Kenya hii. Na hakuna mwizi ambaye sasa, hakuna mwizi haezi simama aanze kuita mwingine mwizi. Tumesoma, tuliona kwa WikiLeaks International, tumesoma, tumeona watu ambao wameficha pesa nyingi kule nje, na si kuona jina ya William Ruto. Huyu ni hustler ya kawaida, ni mtu wa kuuza kuku na anatuletea kitu kidogo hapa. Na ndio maana sisi tunasema bottom up. Ni akina nani wana support bottom up? Nione kwa ishara ya mikono. Kwa hivyo nyinyi wote mnapenda William Ruto? Your Excellency, hawa watu wameniambia leo tumekuleta hapa kama naibu wa rais. Kwa heshima kubwa tunakuomba wakati utachukua kiti cha urais tena ukuje kwa hii uwanja ya Nyakembene, alafu watu wajue ya kwamba wao vile walikupigia kura wakumbuke ya kwamba umekuja, ulikuja na tena umekuja wakati huo. Ni akina nani wanakaribisha President 2022? Hebu nione kwa ishara. Haya, hebu onyesha yeye wa mikono ya Osoro 2022 tano tena. Hebu muonyeshe kabisa aone.
Kwa hivyo hii wote ni tano tena. Osoro ni tano tena. Ah, emotare korusia obochumba bono. Gaki buna natemire iga. Gaki oborami obo bogweta Nyakembene eye gaki. Onde naende naro? Tintemeti gaki. Tintemeti. Ase nakorire amagoso gaki mong'abere. Gose bono gaki. Gose na emiaka ene yoka nagambire. Nkongesa morende etano. Gaki mokorusia Osoro buna ng'a niga ng'ai motaete enchera amero gaki. Naende roche buna naikaransire ang'e iga. Ng'orokia ango baria mogoteba Osoro naende tano tena gaki. Igo nkong'akera more chikura? Kabisa kabisa. Nyakembene na Osoro. Mbora momaete TVET ninche nachagete. Naende nkoyekora tore omogambi ngotangasa are. Mbora momaete chirami echi chiachakire gocha gocha. Ah, gaki. Naende ekero nkonya gokwana isiko aria mokong'ira bobe. Inche nomote bw'amagena bw'amaembe nkonyegeri gose amatunda ane agwe, abanto bane banyore. Gose bono gaki. Naende bachakire gocha igaa bagoteba ng'a umoja ya Wakisii. Mwaigure bagoteba ng'a bono Abagusii tobwatane. Omweshimiwa Apoko antebia ng'a ngasome estatement ng'a tobeke amo. Ntare gotebia Apoko iga. Riria nare gosoma estatement, enatagete kobeka aria UDA. Nkanyora bachenchiri bakabeka egento getaiyo. Nkamanya kogesoma, namanyete, bakabeka UDA, bakaanga bakarusia UDA. Lakini ngoteba iga, banto matajiri, banto mbacha kobekana amo, batanya goika omogirango amo, ng'a bache gotong'aina togende ang'ao. Omogirango namaete ase agotoka. Na omogirango ao kobwatia Osoro ase akomotebia, gose bono gaki. Mbarenge bagopromise mokombwatia ase okoboko ng'orokia ango. Mbuya mono. Ase ayio amake na amange, ntare twakere chinkobi emori echekwane ekaribisha omo deputy president. Omo deputy president, omo deputy governor, karibu sana.
Asante, asante ndugu yangu Osoro. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, wajumbe ambao muko hapa sote, ladies and gentlemen, abanto ba Nyakembene mbuya more? Mbuya more naende? Bono moroche ng'a emori yaikire aa? Ng'aki moroche? Naende omanyete emori koyachire ekogonka eng'ina, koyagonkire eng'ina yagasi, omong'ina okama amabere, abanto baragira. Gase mwarwara? Bono gotwacha na Osoro atwakama eng'ombe, bono nkoragira more, timogontebi ng'a mbuya mono? Mbuya more naende? Ntagete mbatebi iga abana baminto, abanto ba Nyakembene. Huyu ndugu yangu ambaye amesimama hapa, amekaa hapa, the deputy president, mimi ni rafiki yangu, tumetembea na yeye, ametufanyia maneno mingi, na sisi kama watu wa Kisii, imefika wakati ya sisi kulipa deni. Amewaletea mengi hapa. Sasa next year ikifika, itakuwa wakati ya sisi kulipia yeye deni. Na kama tutalipa yeye deni, wale ambao ni wanajiita nyinyi ni hustlers, kama hauna cheti ya kupiga kura, sasa wewe huwezi kumsaidia. That is why we must appeal to all our young men and also our young women who are recently married, who have not registered as voters. Registration began today. We urge you to make sure that you register as voters. That is the only way you can perform your civic duty of voting. Ya pili, Your Excellency, iko watu wanasema sema hapa nje juu ya maneno ya unity, gose obomo bw'Omogusii. Hii maneno ya unity y'Omogusii, mimi ndio nilikuwa mwanzilishi in 2017. Tukatembea pamoja, tukatembea pamoja, pamoja. Wakati niliona ambao sioni, sikuona vile walikuwa wanatembea, nikarudi nyuma, si ilikufa? Nikarudi nyuma ikakufa. Sasa wacha niwaambie, tuko united, tuko pamoja under the leadership of our leaders here, na tuko nyuma ya deputy president. Mtu asiwadanganye ati iko Azimio ingine pale nje. Azimio ni ya watu wa Kisii, tukuje pamoja, we vote for Ruto so that in 2022 atukumbuke vile in 2017 Wamekumbuka watu wetu wa Kisii. Ng'aki abantu bami Gaswahili aku ng'aki mgote ngokwana bia. Ng'aki mgote ngokwana bia. Bona ekero moja wakera Ruto ekura 2022 nkobaboria. Na inche mong'ebe timokong'inyora mbia mono sana. Sasa kwa heshima sana nataka msimame tumuite mkubwa wetu His Excellency Deputy President aongee na sisi.
Haya, asanteni sana. Tafadhali tuketi chini wale wanaweza. Mheshimiwa Silvanus Osoro, mbunge wetu wa hapa South Mugirango, waheshimiwa wengine wote wakiongozwa na deputy governor wetu hapa Kisii, waheshimiwa ma MCAs, viongozi wote, wazee, kina mama, vijana, abantu bamitombo yamore yamore naende Nyasaye nomuya kinga kichonzi. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane hivi hewani, watu wa South Mugirango. Basi mimi nimefurahi sana kufika hapa Nyakembene. Ndio Nyakembene, Nyakembene. Nimefurahi sana kufika hapa, nimeungana na mjumbe wenu. Mimi naomba wale wako hapa tafadhali ketini chini, kuna watu Ikaranza, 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 ikaranza. Kama inasemekana namna gani? Eh? Very good. Namna hiyo. So mimi nataka niseme asanteni sana. Mimi nimekuja hapa leo kwa mwaliko wa mjumbe wenu. Tulikuwa tumekuja huko Bogichonjo, tukakuja Etago, tumefika hapa, na mimi nataka nimshukuru Osoro kwa kupanga ili tulete basi ya shule ya hapa Nyakembene. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba masomo ya watoto wa Kenya inaendelea kwa taratibu mzuri, ndio tuhakikishe ya kwamba kila mtoto ya Kenya anapata nafasi sawa ya kupata elimu, ndio tujenge msingi wa sawasawa wa maisha ya siku za usoni ya taifa letu kupitia kwa watoto wetu. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, na mimi nataka niwaambie yale mwalimu mkuu alisema ya shule hapa, tutapanga ili tuyatimize, ndio watoto wenu wapate nafasi
Mzuri ya kusoma. Mimi nimekuja hapa South Mugirango, nimekuja Kisii mara nyingi, na mimi nataka niwashukuru watu wa South Mugirango kwa kuchagua mjumbe Silvanus Osoro. Huyu muungwana amesimamia watu wa South Mugirango. Kila ofisi ya serikali inajua ya kwamba kuna mwakilishi wa South Mugirango. Mambo ambayo yametendeka hapa kwa muda mfupi tumekuwa na huyu mjumbe wenu ni mambo ya muhimu sana. Kwanza tulikuja na yeye tukaanzisha barabara ile ya kutoka Nyachenge kwenda Tabaka kwenda mpaka Ogembo. Hiyo barabara nilitembea juu yake jana, imekamilika na ilikuwa na shida pale mbeleni. Mimi nataka niseme pongezi sana kwenu. Nilikuja hapa nikaanzisha pia barabara ya Yanzembe kwenda pale Etago na baadaye itaenda mpaka Kenyenya. Nimetembea kwa hiyo barabara leo, hiyo barabara imeshapita pale Etago ikielekea kule Kenyenya. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo barabara tutatengeneza, tutakamilisha, ndio muweze kupata usafiri wa rahisi kama watu wa hapa Kisii. Leo pia nataka niwatangazie ya kwamba hii barabara tulikubaliana na nyinyi, na huyu Osoro alikuja kwa ofisi zetu
Akasema ile barabara tulitengeneza ikielekea Ogembo ikafika pale Ikoba, tukakubaliana ipite kutoka Ikoba ikuje mpaka Nduru, na hiyo barabara saa hii inaendelea. Nimepitia hiyo barabara leo nikikuja, na mimi naona contractor anakazana. Mimi nataka niwahakikishie hiyo barabara ikifika pale Riembe tutaibadilisha ifike mpaka hapa Nyakembene na iende mpaka Nyamarambe. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu nasikia hapa Nyakembene ndio ilikuwa inasemekana ndio mwisho. Sasa hiyo barabara tutaleta hapa mwisho, ndio hapa iwache kuwa mwisho, ndio hapa ianze kuwa mwanzo, si namna hiyo? So kutoka pale Riembe itakuja hapa Nyakembene na itaenda mpaka Nyamarambe. Pia tumewawekea mpango ingine ya barabara kutoka Esaka mpaka Moteongoba, ama inaitwa nini huko? Moteongoba, si namna hiyo? Hiyo barabara pia tutajenga na tutaweka lami. Nimeambiwa leo asubuhi pia kuna barabara ingine ya kutoka Nyakeo, ama inaitwa nini? Nyakeo. Hiyo barabara vile vile tutaweka katika mipango yetu ya mwaka ujao ili tuweze tuwatengenezee. Tunataka kila barabara hapa South Mugirango, kwa sababu mko na mjumbe steady, tuweke barabara hizi zote lami, ndio biashara, kilimo na mambo yenu yote iweze kutembea kwa njia ya rahisi. Tunakubaliana watu wa hapa South Mugirango? Tuko pamoja? Mambo ya stima tunazidi na kusukuma, kwa sababu tunataka kufikisha stima kila nyumba Kenya. Hapa Kisii tulianza 2013. Watu waliokuwa na stima 2013 walikuwa watu 27,000. Leo nikiongea na nyinyi imetoka 27,000 tumefikisha watu 140,000 ambao tumewaunganishia stima. Na hiyo program bado inaendelea. Tunaelewana jameni? Kwa sababu tunaamini Kenya haitabadilishwa na hadithi. Kenya itabadilishwa na mipango na miradi ya maendeleo. Na ndio hiyo tunashirikiana na mjumbe wenu ili tuweze kufikia mahali pale ambapo kila mtu atajivunia kuwa Mkenya. Tunaelewana watu wa South Mugirango? Tuko pamoja? So mimi nataka niwaeleze ya kwamba tukienda mbele, huyu mjumbe wenu Mheshimiwa Osoro, mimi nataka niwaombe, kwa sababu tumekubaliana tuunde serikali ya mwaka ujao na Osoro. Nyinyi mko tayari? Mtanipatia huyo Osoro tuunde hiyo serikali pamoja? Mtampatia kura ingine tena tano tena? Hebu nione kura ya Osoro, kura ya Osoro pande hiyo. Nataka tukubaliane hivi watu wa South Mugirango. Sawa sawa? Tumesema lazima tubadilishe priorities ya taifa letu la Kenya. Kwanza tumesema hatutaki siasa ya kugawanyika na chuki na ukabila. Tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya. Wale waliovunja chama ya Jubilee walifikiria ya kwamba watatukosesha nafasi ya kuungana, waturudishe kwa siasa ya chuki na ukabila. Lakini Mungu ametujalia, tumetengeneza UDA mahali jamii zote za Kenya. Tayari wabunge 150 wameungana kwa UDA, akiwemo Osoro na hawa wabunge wako hapa. Ndio tuunganishe Kenya, tuondoe na tuzike siasa ya chuki na ukabila. Watu wa South Mugirango, mtaungana na sisi katika hiyo safari? Mtaungana na sisi? Hebu nione wale wanasema tunataka umoja. Sawa sawa. So nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA!
Tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Wale wako ng'ambo ile hawajasikia kwamba tumesema ni UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Tunasema hivyo kwa sababu tunajua kwa umoja, watu wakiungana, hata Biblia inasema Mungu atahakikisha ya kwamba tumebarikiwa. Ndio tunasema hatutaki kurudi nyuma kwa siasa ya vyama ya kabila hii ama sehemu ile. Tunataka mahali chama ni ya kitaifa na iko na uwezo wa kuunda serikali na iko na uwezo wa kutengeneza sera na mpango na ajenda ya kubadilisha mambo ya taifa letu la Kenya. Jambo la pili, mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Sawa sawa? Wale wengine wanasema ya kwamba wanataka tuendelee na mambo ya viongozi. Tunawaambia hapana, wacha kwanza tuanze na mambo ya wananchi. Wanatuambia ya kwamba mambo ni kubadilisha katiba, tunawaambia hapana, mambo kwanza ni kubadilisha uchumi. Wanatuambia tutengeneze mamlaka ya rais na vyeo ya viongozi, tunawaambia hapana, tuko na vijana wengi mamilioni, wakiwemo wa South Mugirango, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Wacha kwanza tutengeneze nafasi ya kazi ya watoto wetu wa Kenya. Nyinyi viongozi mungojee. Ama mnasemaje watu wa South Mugirango? Si hao wadosi wangojee? Ngojeni kwanza tutengeneze uchumi ili nafasi ya watoto wetu ipatikane. And that is why we are saying it is going to be business unusual going forward. We must first prioritize the jobs for ordinary citizens, our children, millions of them who have certificates, they have diplomas, they have degrees, they have no opportunity to work in their country. That is the most urgent and most important priority for us. It is not changing the constitution to create positions for leaders. It is changing the economy to create opportunities for jobs for the young people, millions of them, of the Republic of Kenya. Tunaelewana ndugu zangu watu wa South Mugirango? Nikisema hapa wengi wetu ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Na kila nyumba kuna mtoto amemaliza shule, kuna mwenye ako na diploma, kuna mwenye ako na certificate, lakini leo hawana ajira. Na tumefanya mpaka ikakuwa ni kawaida watoto wetu kuhangaika. We must say it must come to an end. There must be a deliberate government plan to create opportunities for jobs for the young people of our nation. Na sio tafadhali. Sijui kama tunaelewana. So tunataka tutembee hiyo barabara na nyinyi watu wa South Mugirango. Mimi nawauliza, mnasema priority ni viongozi ama priority ni wananchi? Eh? Priority ni kubadilisha katiba ama priority ni kubadilisha uchumi? Priority ni vyeo ya viongozi ama priority ni kazi ya vijana? Hapo ni kazi rahisi, nafikiri mmesema wenyewe, hakuna rocket science, ni rahisi kama wheelbarrow. Haihitaji gear, haihitaji mafuta, haihitaji driving license. Suluhu ya Kenya tutapata kwa njia ya urahisi kama hiyo wheelbarrow tunaona. Tumekubaliana watu wa South Mugirango? Tutatembea pamoja? Na hii jeshi yetu yote hii yote, tuko na vijana wengi hapa, tuko na kina mama wengi. Mimi nataka niwaombe hasa sisi watu wa hapa South Mugirango na watu wa Kisii County, nataka niwaombe kwa unyenyekevu, vijana wajitokeze, kina mama wajitokeze, na tuweke mikakati ya kuheshimu kila mtu. Nataka tukubali ya kwamba vijana wanaweza kuongoza, kina mama wanaweza kuongoza, wazee wanaweza kuongoza, na tuwache ubaguzi. Tunataka kila mtu apate nafasi sawa. Tuko pamoja? Tunakubaliana? Tuko pamoja? Mwisho, mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya, vijana mko?
Sisikii sauti yenu vijana, muko wapi? Sauti ya vijana wa South Mugirango nisikie. Sikizeni marafiki zangu, you are the primary stakeholders of our present and our future. And you are the people who will install the next government. The opportunity for you to make the decision on what kind of priorities you want in the next government is here. You can only make those choices if you have the power of the vote. There are 6 million young people in Kenya who have that opportunity to make a decision about their present and about their future. But that decision is going to be made by others if you do not have your vote. I am asking every young person, wherever they are, to know how important it is for them to have a voter's card so that they can make a decision about their present and about their future, so that they can choose the priorities of the next administration. We are telling them our priority will be to begin with the jobless young people from the bottom going up. And you can only make that decision if you have a voter's card. Nyinyi mnanisikia? Nasema hivi, kila kijana wa South Mugirango hapa, uamuzi ya vile mambo itaenda mbele, uamuzi ya priorities ya serikali ijayo, wewe utapata nafasi ya kuziamua ukiwa na kadi ya kura na ukienda kupiga kura, ili uweze kuamua priorities ya serikali ijayo, priority ya kukupatia kazi kabla ya kutafutia viongozi vyeo. Hiyo uamuzi utapata nafasi ya kuitekeleza ukiwa na kadi ya kura. Ndio mimi nawauliza vijana wote, tuko na vijana milioni 6 Kenya ambao hawana kadi ya kura, na tunawaambia it is your democratic right, it is your human right to be able to vote in your country, and you have the opportunity to collect a voter's card. Vijana, mtakubaliana twende tuchukue kura? Vijana, tumesikizana? Tunaelewana? Mnajua umuhimu wa kuchukua kura ili muwe na uwezo wa kuamua, na msipochukua kura wengine watawaamulia, na kama wengine watawaamulia, mtajipata mahali ambapo si pazuri. You need to make the decisions yourself. Najua tuko na viongozi wengi ambao wangependa kuzungumza, lakini kwa sababu ya nafasi ya saa, wacha tuachie hapo. Nimesikia mwalimu mkuu wa shule hii amesema mbali na basi, mnataka kuanzisha mjengo wa multipurpose hall. Huyo mdosi alisema. Mimi nataka nitakuja siku ingine, lakini kwa sababu nimefika hapa, wewe mwalimu mkuu, nitakupatia 500,000 uende uanzishe hiyo project. Ndio hiyo hapo. Hiyo 500,000, enda anzisha hiyo project yako, alafu tutaongea na Osoro vile tutakamilisha hiyo multipurpose hall yako. Sawa sawa? Tuko pamoja? Tumekubaliana? Mi najua kuna watu wa bodaboda, relax. Sawa sawa. Mimi naelewa maneno. Na kina mama pia wako. Mimi nataka niseme asanteni sana. Mimi nataka niseme pongezi kwa kutupokea hapa kwenu. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi ya kwamba tutapiga kura 2022, tuunde serikali ambayo inajali maslahi ya watu wa chini. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! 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 Asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu.
Na mtatusaidia tutembee hii safari pamoja. Asante sana. Nyasaye abaseseni. Wapi mwalimu ule boss? Nimpatie.
Haya. 1, 2. Haya, haya.